Kwa kweli, kwa niaba ya serikali, kwanza kwa niaba ya serikali ya wilaya, na pili pia nikimwakilisha mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma Dr. Mahenge, kuwashukuru sana ndugu zetu hawa wa TASODA. Wamefanya jambo kubwa, si ndio jamani? Wamefanya jambo kubwa sana. Ni kwa sababu fursa ya kusoma imefunguliwa. Fursa ya kusoma imefunguliwa. Na imefunguliwa zaidi. Ilianza kidogo katika awamu zilizopita, lakini imefunguliwa zaidi katika awamu hii ya tano inayoongozwa Dr. John Pombe. Mlifahamu hilo jina lake vizuri. Yeye ndiye rais wetu wa awamu ya tano ambaye amewezesha fursa hii kuwepo. Uandikishaji ukawa ni mkubwa, nafasi za wanafunzi kwenda secondary school zikawa ni nyingi, na kwa sababu hiyo tukajikuta ghafla bin vu madarasa yetu yanakuwa na wanafunzi walio wengi. Kwa hiyo idadi ya viti, idadi ya madawati yakawa yamepungua. Na sasa tukubaki hapo hapo, jitihada zikaanza. Leo hii ndugu zetu wa TASODA wameweza kutuchangia madawati hayo ambayo tumeyapokea hivi punde, amini viti 36 na meza. Na mfahamu hivi, serikali haikuziba milango yake. Kwa hiyo watu wote wenye nia njema ya kuisaidia serikali kupata vitu, kwa mfano madawati ya kutusaidia miundombinu mbalimbali ya shule na vifaa vya kutuwezesha kuendelea na masomo, madawati kwa shule za msingi, meza, viti kwa shule za sekondari, sisi tunasema karibuni, muunge mkono jitihada za serikali, mtusaidie kwenye upatikanaji wa vifaa hivyo. Magufuli hoye!
Baada ya kuona juhudi za Mheshimiwa Rais ndugu Dr. John Pombe Magufuli, baba la maendeleo Tanzania, tukaona tujiunge. Watu walishawishika tulipotoa hili wazo la kusema tusupport serikali yetu inavyofanya vizuri, basi wote waliungana, tukawa na sauti moja ya kusema popote tutafika na popote tutafanya. Badala ya kuja tumesoma tunazitumia elimu zetu kwenye maeneo mengine, basi tuingie ndani zaidi kuweza kusaidiana na jamii husika. Na pengine naweza nisipate muda, ila niseme tu niwashukuru sana wadau wote wa Tanzania Social Development, ambapo tunaenda na kauli mbiu. Baada ya kutufurahisha Mheshimiwa Rais, tukasema twende na Magufuli. Kama ataenda miaka 30, tunaendelea kusema twende na Magufuli kwa sababu tumeona kazi yake haina speed governor. Kazi yake inaenda kwa speed, inaenda vizuri. Sisi hatuna chama, hatuna nini, tunaangalia maendeleo ya serikali iliyopo madarakani inafanya nini, na sisi tunatia timu pale. Kwa hiyo akisema tunaenda Kigoma, tunatia timu Kigoma. Leo tupo Dodoma, kesho tupo Kilimanjaro, kesho kutwa wapi? Tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi utufikishie salamu. Sisi ni mali ya Watanzania wote.
Una wanakikundi 254 na tuko katika hatua za mwisho za kusajiliwa ili tutambulike rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa elimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi na lengo kuu la umoja wetu, viongozi walitoa wazo kuwa na wanakikundi ili tuchangie kwenye elimu. Wanakikundi wote waliunga mkono wazo la kuchangia fedha.
Ndugu zangu wanafunzi, mkiona watu wanahangaika kwa ajili yetu, lazima turudishe shukrani zetu kwao. Na Mpunguzi, hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukarudisha shukrani zetu kwao isipokuwa kwa matokeo. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo mimi natamani hawa watu warudi hapa tena Tukiwa na matokeo mazuri zaidi kidato cha 4 mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya watoto hawa tulikuja hapa tukazungumza, tukakaa nao kikao, tukakubaliana kwamba mwaka huu hatuna 0, hatuna 4 na hatuna 3. Msiniaibishe. Naomba tusimame hapo tulipokubaliana ili kusudi tukirudi kushuhudia viti hivi vizungumze, vitazungumza kwa matokeo yetu. Sawa eh? Ndugu zangu walimu, wasimamieni vijana hawa, wayatunze. Sio kesho na kesho kutwa wametoa hela zao za mfukoni wametutengenezea, afu wanakuja nakuta kiti kiko huku, meza iko huku, kamguu kako huku. Wayatunze vizuri. Lakini kupitia madawati haya pia watoe matokeo mazuri ili kusudi hawa watu siku nyingine wakija hapa waguswe. Mmesikia mwenyekiti amesema kwamba ndo wameanza, si ndio? Ndio wameanza, sio kwamba wamekuja leo hawatarudi tena. Kwa hiyo tuwashawishi kwa matokeo mazuri kuja hapa na kufanya mambo mazuri zaidi. Mimi naomba niwashukuru sana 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 sana.
Mimi ni miongoni mwa wanafunzi nayesoma shule ya sekondari Mpunguzi. Ninayo furaha kubwa kuwashukuru kwa kutuletea zawadi, lakini kwetu nina umuhimu sana. Tunawashukuru. Msichoke kuja kutusaidia. Sisi ni wanafunzi ambao kila mmoja kila mtu hapa ni ana malengo yake. Tunawashukuru sana. Siku nyingine msichoke kuja kutuletea zaidi. Shule yetu ni wanafunzi wengi sana, viti na meza havitoshi. Wengine wanakaa chini, wanakalia mifuko, wengine hata matofali wanalazimika kukalia. Lakini yote hayo tumekuja kutafuta elimu. Hata kwenye vitabu vya Biblia vimeandikwa, usiache elimu, mshike sana elimu. Na hata Mungu alisema nitawafanya vichwa na wala sio mikia. Tunashukuru sana tena sana.